Wacha watu wenye wanataka pesa wakipa wa nini. Haya. Asante sana kama Sterling mwenyewe, narudi kwa hii kwa Irungu Waithanga. Irungu Karugu. Karungo Waithanga. Huyu sasa tena ndio Mkikuyu mwingine ametokelezea Mofaya. Tunatakanga wanaume kama hawa. Ambia mtu mbele ya DCI na polisi ndio wajue wanaume wako huku nje walitairiwa, my friend. Irungu, mimi nimekubebea mkono na nimekuinulia. Nimekuinulia. Ukweli si kwa ubaya huyu jamaa vile alisema. Hakuna haja wale watu wenye walikupigia kura, wamekupatia kura, umekalia kiti, unakuja kuwaita mapepo. Hati wako na mapepo, wanapinga kila kitu. Na hiyo mapepo kumaanisha yeye ndiye aliingiza wale watu walimpigia kura, mapepo ndio wakampigia. Juu watu wenye wanatumia mapepo, unajua anaweza fanya chochote chenye umemwambia, chenye pepo imemuongoza. Sasa hii mimi nataka kuambia Irungu, hii kitu yenye umesema mbele ya DCI, kama DCI walikuwa ni wanaume wanashikanga watu, mbona hawakumshika hapo? Lakini wacha wasikie ati mtu kama Sterling au mtu kama mtu fulani ameongea mahali, wanataka kutafuta mpaka namba yake. Wanataka kutafuta namba yake. Mimi nataka kuambia Karungo, mimi niko mbele yako. Nataka kuambia hivi, mimi niko mbele, nikipata tu Wakikuyu kama Karungo, nipate mtu kama Wamuchomba, na nikuje mimi mwenyewe tupatane tukiwa hizo watu watatu. Ai bwana, hii Kenya tutaifagia, hii Kenya tutaosha. Wacha si mimi si ule mtu. Mimi nataka kuambia Karungo na Wamuchomba, mimi si wale watu wa kupiga siasa, kesho niko na kusifu, ati kesho na sifu huyu, ati kesho na sifu ule. Mimi niko na msimamo wangu. Bila Sterling iko na msimamo. Mimi niko hivyo. Sasa tumepatana watu watatu. Wachaneni na hao wakina sijui wanajiitanga wakina Morara, sijui wakina nani. Interest ni yao peke yao. Hawataki kuona watu wengine. Mimi nimesimama na nyinyi. Na mimi nataka kuambia hivi. Nyinyi sasa ndio Wakikuyu wametokelezea. Umali mlikuwa mmejificha, sijui mlikuwa wapi. Mimi nataka kuambia hivi. Hakunanga pepo huku, hakunanga pepo chafu kama Ruto mwenyewe. Ndio kwa sababu Karungo alimwambia hivyo. Yeye ndio pepo. Na yeye ndio pepo chafu. Ruto ndio pepo na yeye ndio pepo chafu. Yeye ndiye anastahili apige magoti chini. Aombewe atolewe hiyo pepo. Kama ni pepo ya kwao ndio inamuongoza, apigwe magoti aombewe na wakina Pastor Ng'ang'a, wakina Ezekiel wamuombee. Kama nyinyi DCI, nyinyi ni wanaume, mko na makende, mbona mkumshika pale? Na hiyo siku wamemfanya hiyo kitu, ile siku ya ule DC, ule senator wakivuruka huko DCI. Hiyo ndio hiyo kitu yenye unaona hiyo Karungo ndiye ali nini walianza kuongelea. Halafu mnakuja mnatuambia hii Kenya ati sasa sisi ati mtu akutusi tu ati wewe ni pepo, ati wewe ni pepo chafu na wewe ndio ulimpigia kura na anakutusi wewe ni pepo. Anakuambia wewe hujai kanyaga JKIA. Hiyo ni akili ya utoto au ni akili ya mtu mzima? Mimi nataka kuambia Ruto, pia kuna watu hawajakanyaga pale JKIA, lakini usitumie matamushi mbaya mbaya kutusi wa Kenya na wao ndio ilhali wao ndio wanafanya uitwe president. Unatusi mtu ako na pepo na huyo mtu ndiye anafanya wewe ni president. Yaani umedharau wa Kenya mpaka umewachukua umewaweka kwa rati lingine. Like yani hakuna kitu yenye wanaweza fa. Hiyo ndio umewadharau mpaka ukadharau mpaka sasa nawacha niambie hivi, nawacha niambie hivi mpaka maskari. Sasa nyinyi, sisi wote Wakenya wote nyinyi ni Wakenya. Nyinyi wote ni mapepo. Na ni president wenu amesema aliwatusi na akatutusi. So wewe hata ukilinda Ruto, wewe ni pepo kwa Ruto. Wale wengine wenye wakaidi wanalia kuresign bado ni mapepo.
So hakuna mtu mzuri mwenye Ruto anaona sasa ni mtu mzuri. Sasa hii Kenya Ruto amedharau wa Kenya kabisa. Na amewaweka kwa ile kiwango ya kuona hizi ni takataka. Na mimi nikiambia Karungo na Wamuchomba, shikaneni. Shikaneni. Nyinyi sasa ndio tunaona saa hii. Nyinyi yani nyinyi ndio mimi nawaona. Wacheni na hao watu wengine watakuja kuanza kuwachafulia majina. Mtu anakuambia ukweli hapo, mwanaume mzuri anakuambia ukweli pale. Kama ni mbaya ni mbaya. Kama ukienda kuna huyu jamaa mwingine anashikwanga several time wakati wa maandamano anaitwanga sijui Mwangi nani. Ule kijana, ule jamaa anasemanga ukweli mpaka akiwa ndani ya koti. Wale ndio viongozi wenye wanafaa wakuwe Mount Kenya. Wanajua economy ya Kenya iko aje. Wakina Karungo wanajua chenye wanafanya. Hao ni watu wenye wako na network. Ni watu wanajielewa. Si ati yule mtu ametoka kwa serikali alafu ndiye anakuja kuanza kuambia anataka kuwaibia siri. Anataka kuwaibia siri. Lecture mtu saa hiyo saa hiyo, mwambie ukweli akaa kijua yeye asiyejaribu kutusi watu. Sasa niulize, sasa ile ulikuwa unatanganya wataita huko ukiwaambia mawe ni hii mawe ni mingi ya kujenga nini? Sasa wewe si PEPO. Hiyo si PEPO ilikuwa inakuongoza. Hati wa Kenya wako na PEPO, hati wanapinga kila kitu. Na wewe mwenyewe ndio PEPO, wewe ndio unalazimisha kila kitu. Umefanya mpaka wabunge wamekuwa kama vifagio. Umefanya wa MCA wamekuwa kama vifagio. Umefanya mpaka maaskari wamekuwa kama taka, yani wamekuwa kama wa nini? Watu wenye hawajielewi. Juu wanafuata order za ujinga. Na Karungo hii kitu aliongea kitu akijua, wache niongee, Ruto kama ni mwanaume akuje sasa anishike. Na akaongea akiwa mbele ya DCI. Sasa Haji hakuona hiyo kitu. Anaitwanga Mohamed Haji au nani? Huyo wa DCI. Nyinyi mtaaibishwa tu, mnaendelea kuaibishwa. Na sasa hiyo Kenya sasa hata mimi sasa hiyo Kenya wamezoea polisi, wanaonanga polisi kama polisi ako tu ni mtu tu hivi hivi. Juu zile vitu zenye wanafanya wakitumiwa ndio zinafanya. Na mimi kitu yenye tu inaniendelea tu kusema nikitumu tu serikali ni hii. Usijaribu kuita Mkenya yote mwenye alikupatia kura ati ako na PEPO. Sasa hii unang'ara na jina president juu ya Mkenya. Unang'ara na jina ya president ukienda hata huko nje kukopa pesa juu ya Mkenya. Juu Mkenya ako na PEPO, hajai kanyaga JKIA, ajui JKIA iko wapi, ndio kwa sababu unamtusi. Vizuri wewe unasema hivyo juu mtoto wake anakanyaganga airport kila siku. Wewe mwenyewe unatoka kila siku. Wewe nyinyi hamna, bibi yako hana PEPO. Na wewe ukae ukijua bibi yako ndiye ako na PEPO kubwa, ndio kwa sababu amefura macho, anafura macho kama mwenye anavuta bangi. Bibi yako ndiye ako na PEPO kubwa, mapepo imemwandama. Na wewe umesukuma kwa mtoto msichana wetu mapepo yote. Umesukuma kwa msichana wetu mapepo yote yenye umeua. Ndio kwa sababu amekaa amefura macho. Umemwachilia anyoe kati. Sasa nani kati yetu na familia yako nani wenye wako na mapepo? Sisi hata mimi nikiongea hivi labda hiyo mapepo ndio inaniongoza nikuongeleshe. Hiyo PEPO ndio iliongoza Karungo hakuongeleshe. Sasa Ruto, mimi nataka kuambia hivi. Sasa hii tumepatana tuko watu wangapi? Watatu. Karungo, Wamuchomba na mimi. Asanteni.